Lucky Mum Debra, mimi niko na swali. Lazima nikiwa kwa bosi nikuwe na iqama? Umuhimu ya iqama ni gani? Nielezee please. Okay, thank you for this question. Guys, I'm the Lucky Mum. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. You go to my profile, you click the word phone, it will bring you to my WhatsApp. So by answering questions from my fans, that makes me feel good. It is one way I connect with them one on one. So this is, I know she's called Johnny or Jenny, and she's asking this question, umuhimu wa iqama ni gani? Na watu wanaweza kushangaa kwani iqama ndio nini? Lucky Mum tena unatupeleka wapi? Iqama ni kama identity card, like ni kama inakaa kama work permit, ni ID ya hiyo nchi kuonyesha kuwa uko pale legally kufanya kazi. So anataka kujua akiwa kwa boss anafaa kukuwa na hiyo iqama, and then anataka kujua umuhimu wa hiyo iqama. Those are the two questions anauliza. So number one, iqama ukikuwa nayo inakufaidi wewe na tajiri. Saa zingine askari wanaweza kuja kufanya msako wakisema, oh, maybe uko hapo illegally. Tajiri wako ako na responsibility kwa wewe, wewe ni responsibility ya tajiri wako. Ataonyesha aseme, this is my worker, nilimchukua legally from her country and she's working for me. So hiyo inakuprotect, inakupea security ukiwa kwa tajiri wako. So iqama sio lazima ukuwe nao kwa mkono wewe mwenyewe, ni tajiri wako anaiweka kwa sababu akianza kuulizwa maswali ata present maybe kwa authority, kwa relevant authority kuonyesha kuwa this person have just acquired her or him legally. And then hii iqama itakusaidia, umuhimu wake ni wakati unaenda hospitali. Ukienda hospitali kama wewe ni mgonjwa, huwezi kutibiwa bila hiyo iqama kwa sababu utakuwa umeweka kwa system. So they expect like ukionyesha iqama yako, wakifeed the computer with the information, information yako inatokezea kuonekana uko pale legally, because kupokea hiyo iqama yenyewe ni procedure. Unafaa kufanyiwa medical kuonyesha kuwa you are medical fit, you can work. So ndio unaweza kupewa hiyo iqama. Sio kila mtu anapewa hiyo iqama. Kuna wenye wakifika pale unapata ni wagonjwa, wanarudishwa nyumbani the same day, maybe wanakaa kidogo wanarudishwa nyumbani because they are not medically fit, they can't work, so hawawezi pewa hiyo iqama. Iqama umuhimu wake ndio hiyo, kwanza ukienda hospitali unatibiwa ukiwa na hiyo iqama. So ukigonjeka, kuna wenye huwa wakigonjeka wanatibiwa na passports zao ama wananunuliwa dawa, ama saa zingine bosses wengine hawataki kulipa tax, iqama upewe free, unalipia. So saa zingine kuna matajiri wenye hawapeani hiyo iqama, yani hawataki kukutafutia, sijui wao wanafanya nini, but hawataki kulipia, so wanakununulia dawa kutoka kwa pharmacy, so hata huwezi kupimwa. Pia iqama itakusaidia ukuwe na exit. Kuna karatasi inaitwa final exit ama exit visa or exit re-entry exit visa. Without that iqama yenye iko updated, there is no way utapewa exit. So lazima ukuwe na iqama iko updated. So without iqama no exit. Hiyo ndio umuhimu ingine ya iqama. So iqama inakupatia security, inakupatia privileges za kuishi kwa hiyo country, like you are there legally, uishi na uoga. Ninajua watu wanashanganga hiyo iqama sana. Na mtu anasema like, mamu, hiyo iqama unafaa kupewa muda gani? Ukifika for the first 3 months unakuwa na hiyo, unakaa na una survive na hiyo visit visa ya 90 days ukiwa pale Saudi Arabia. So wamepewa hiyo duration ya kukutafutia iqama. That is why most of the time unapata mtu akimaliza contract bado anapata iqama yake iko na 3 months more, kwa sababu ulikuwa una survive na hii visit visa. So wakakutafutia maybe after 3 months. So iqama inatafutwanga after 3 months, after 4 months, the first 4 months, the first 3 months, hivyo ndio inafaa kutafutwa. But kuna watu wengine pia maybe hawajaenda medical lakini wako na iqama. Kuna pia mabosses ni wa corrupt. Sijui vile wanafanya wanapata hiyo iqama, lakini few cases. But most of them lazima you follow the right procedure, lazima upelekwe hospitali, uangaliwe kama uko medical fit, unaweza kufanya kazi, then utapelekwa sasa kwa hospitali ya iqama, Like sasa hiyo ni is the final hospital unapelekwa, results zako zikitoka, sasa mnakutana na watu wengi wenye wametoka different countries. Yani like ni hospital ya IQAMA, the final hospital ya kuprove kuwa you are medical fit, hapo ndio unatolewa hiyo IQAMA. So IQAMA ni ya muhimu sana, lazima uwe uko nayo, lakini sio lazima uiweke kwa bagi yako. Tajiri wako anakaa nayo, itakusaidia wakati maybe askari wamekuja kufanya msako, wakati unahitaji government services in that country, unahitaji IQAMA. Unahitaji IQAMA ukitaka kuenda nyumbani, kwa sababu IQAMA yako ndio itakutolea exit. I think I have answered your question. Sijui kama kuna mwingine ako na swali. Kuna wengine wanasema like, mom, mimi nimemaliza 6 months sijaona hiyo IQAMA. Nimemaliza 1 year sijaona hiyo IQAMA. Sasa nifanye aje? Niombe IQAMA? IQAMA umesikia utaitumia ukienda hospitali. So ukigonjeka ndio utajua kama uko na IQAMA ama huna. Juu hakuna mtu atakuja kukuonyesha. Ama ukipeleka pesa kwa bank pia also unahitaji uwe uko na IQAMA. So IQAMA inasaidia sana. So ukiona kama hujakuwa na IQAMA, wewe ngoja ukuwe mgonjwa uone watakutreat aje. Utapelekwa hospitali, maybe that is the first time utaona. Like kama mimi yangu niliiona wakati nilikuwa hospitali, sikuwa iona na macho yangu mahali popote. Niliona tu wakati nilipelekwa hospitali. So pia wewe unaweza kosa kuiona kabisa, kama hujawahi kugonjeka unaweza kosa kuiona kabisa. Itakusaidia kutafutiwa hiyo exit na uende nyumbani hata kabla hujaiona. Unaona? So sio wewe unaomba bosi wako unamwambia nipe IQAMA. Wewe ukiwa pale you went there legally, ukachukuliwa vizuri as it required, ni bosi wako, uko kwa mikono ya bosi wako. That is, hiyo ni kama work permit inakuchunga ukiwa kwa hiyo nchi. So sijui kama Jani, sijui kama umeridhika na the information, but kama kuna pia mtu mwingine anajua tena zaidi ya IQAMA atuambie. Pia nataka kuambia watu, nimewaambia pia ukiwa na IQAMA wanaweza kukufungulia bank account ukiwa kwa hiyo nchi, but I don't advise that. Kama uko na IQAMA wacha itumike kwa vitu zingine, but sio kufungua bank account, kwa sababu kuna watu wanafunguliwa bank account na matajiri wao. Inafika time yenye mnakosana, unafukuzwa, hata hakuna mtu anakusikiza akuelekeze vile unaweza kuwithdraw pesa kwa hiyo bank, ama saa zingine wana withdraw without your knowledge. So tukue very careful. IQAMA inakuanga tu ni tajiri anafaa kukuwa nayo, lakini usikubali pia itumike vibaya kama uko nayo, because wakianza kusema wanakufungulia bank account, lazima hiyo IQAMA yako itumike pia, ama wakifanya any transaction yenye inakuhusu IQAMA yako inafaa kutumika. So I think I have answered the question. In case you have more, kama hujaridhika, you can still ask. Thank you, because umeulizia watu wengi na najua watu wata learn from it.